Ndio utajua je, hii taarifa ilikuwa ni nzito au ilikuwa ni nzito, na je ilikuwa sahihi huyo kureact ama huyo kuto kureact. Kwa sababu hata ukiangalia hamna jibu moja Priska, yani hamna jibu moja, sio mitandaoni, sio kwa watu wengine. Kuna wengine wana hisia zaidi, kwa sababu wote tunajua Simba na Yanga ni kama dini, sio? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi opinion zangu zipo katika mlengo huo, kwa maana ya kwamba kiukweli sitaki kuwalaumu kabisa TFF kwa siku ya leo.
Farihani, ikifahamika hapo baadaye kwamba hakukuwa na sababu zilizopelekea sababu nzito ama kubwa ambazo zingefanya kusogezwa mbele kwa mchezo wa Simba na Yanga, hakukuwa kukawa kuna viashiria vya sababu za kisiasa. Kwenye hili unaweza ukasema maamuzi ya Yanga yalikuwa yanatoa ujumbe kwa viongozi na mamlaka zote kuhusiana na kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye masuala ya kimichezo.
To me mpaka hapa kwa tafsiri ya sheria, Young Africans wako sahihi kwa tafsiri ya sheria. Unajua Priska, kwenye sheria kuna kitu kinaitwa general rule, lakini kwenye general rule kuna exceptions. Inaweza ikasema kwamba mchezo unapaswa kuahirishwa labda masaa 24 kabla ya mchezo, inabidi taarifa itoke. Hiyo ni general rule, kanuni ya ujumla, lakini kuna exceptions zinaweza zikatokea, na ndio maana nikasema hii precedent ya masaa 24 kabla ya mchezo kwa match delay inatakiwa itazamwe upya, yaani kuahirisha mchezo na kusogeza mbele mchezo kwenye hii kanuni ya TFF ndani ya masaa 24 inabidi itazamwe upya. Coutinho, huwezi kujua nini ambacho kinaweza kutokea ndani ya masaa 24 yajayo. Yaani inaweza ikawa mechi ni saa 10 Priska, lakini ikatokea kitu ambacho kina uhatarishi ama hakiko sawa ndani ya saa 7 ama saa 8 mchana. Hapo lazima mchezo utaenda mbele. Exceptions hizo zipo, lakini taarifa inabidi itoke. Sasa ikija kutokea sababu yoyote kwamba mechi labda iliahirishwa kutokana na kwamba kulikuwa labda na tatizo la kiusalama mfano, hiyo inaleta maana kwamba okay, kulikuwa na shida ya kiusalama ndio maana mchezo labda ulisogezwa mbele. Lakini taarifa Priska, yani lawama lazima Young Africans watakuwa katika safe side kwa sababu taarifa ni muhimu kutolewa. Mimi nikupe mfano mwepesi sana. Mechi kati ya Montpellier na Nice Ligue 1 Ufaransa iliwahi kutokea kama kulikuwa na shida moja ya tishio la kiusalama kipindi kile Ufaransa na issue za mambo ya kigaidi, wakatoa taarifa kwamba mechi haitochezwa kwa sababu hii. Simple. Yani unajua ukitoa taarifa inakuwa nyepesi zaidi watu kupunguza ile miemko kwamba okay, kumbe hatuchezi kwa sababu hii. Na hata Yanga
Sema kabla hujafika mbali, nilikuwa nataka nikuzuia kidogo kwa sababu reaction ama utekelezwaji wa taarifa za kiintelijensia hauko common kwa kila nchi.
Very true.
Yani haufanani, kwa maana ya kwamba kwa sababu France walikuwa wame tuseme kwamba, na ndio maana mimi sitaki kujadili kama, ndio maana sitaki kulijadili swala kama taarifa za kiusalama kwa sababu haijasemwa kama ni taarifa za kiusalama.
Yeah, na sio hivyo.
Si kama unanielewa?
Sawa.
Si kama unanielewa?
Sawa,
Kwa sababu mwisho wa siku ukiingia kwenye masuala ya taarifa za kiusalama, kila nchi ina utaratibu wake wa kufanya mambo ya kiusalama. Kuna mambo hata kwenye nchi mbalimbali yanatokea, upewi taarifa mpaka pale ambapo watu watakuwa wamejiridhisha na kile ambacho wana kile ambacho walikuwa wanakifuatilia.
Washari resolve ya.
Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo inawezekana mtu akakujibu, nataka nijibu tu katika muktadha uko umeweka. Mtu anaweza akakwambia nilisema zisitishwe, ndio kwa kuna swala la kiusalama, lakini hatukutaka kutoa tip kwa wale watu ambao walikuwa wanataka kufanya tukio hilo, kwa sababu tungesema kuna tatizo la kiusalama moja kwa moja wangejua wao ndio wanafanyaje, wanatafutwa.
Wanahusika.
Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo utekelezaji wa masuala ya kiintelijensia tuuache pembeni kwenye huo mjadala, kwa sababu ni muktadha mpana na unahitaji watu ambao ni eneo lao la kazi
Sawa.
Very true.
kuweza kuratibu na kujua, yani kuweza kutolea taarifa. Na ndio maana nikasema yani mwongozo wa kilichotokea tuubakishe kwenye mahesabu ya kimchezo na taratibu za kimichezo. Na ndio maana nikasema bahati mbaya mimi siwezi kuwalaumu TFF kwa sababu TFF hawajavunja kanuni, hawakuzuia mchezo kufanyika kama ambavyo wanatakiwa kufanya. Na taarifa yao haikuwa wao kuzuia mchezo, bali wizara, bosi wake kumwambia mchezo usogezwe mbele.
Ila kuusogeza mbele.
TFF alikuwa anaweza kumwomba bosi wake kwamba naomba sababu za kuambia
Na ndio hicho nachokisema kwenye organogram, kwenye utaratibu wa kiuendeshaji wa taasisi.
Sawa.
Bosi wako akikuzuia, Ni pale ni mpaka uombe na yeye aridhie.
Mm. Mm.
Pasipo yeye kuridhia, tamko lake ndio sheria ya muda huo.
Very true.
Si kama unanielewa.
Sawa.
Kwa hiyo TFF inawezekana kulikuwa tayari, nisiamini kama alikurupuka tu, kwa maana kwamba baada ya kupewa agizo basi hakutaka kuomba kwamba tutakuwa tunageuka tunavunja kanuni. Inawezekana aliomba na akaambiwa kwamba kwa taratibu ambazo ziko nje ya uwezo aliweze kufanyaje kufanyika mpaka muda fulani. Na ndio maana anasema ni vyema zaidi, si ndio? Bila kabla ya kutupa lawama, usubiri taarifa sahihi ya nini hasa kimetokea na kwa sababu gani TFF ilibidi akubaliane na mazingira hayo.
Mm.
Si kama unanielewa? Kwa sababu mimi nabaki kubeba ile taarifa mama kwamba
Sawa.
Mm.
nimepewa maelekezo. Unajua tafsiri ya kupewa maelekezo? Kupewa maelekezo maana yake ni kupewa amri.
Ni amri ya lazima ucomply.
Si kama umenielewa.
Mimi nitakuwa na maswali, swali moja au mawili kwenye hili. Kuna haja ya yoyote anayehusika na hili, kama hakutakuwa na hili ambayo tumesema tuliache, kuwajibika kwenye hili, kuwaonyesha wadau kwamba hakukuwa na usahihi ama kuna eneo ambalo hatukuwa sawa.
Mm. Mm. Sasa
Nadhani nenda swali la pili.
La pili kwa wadau sasa na wale ambao tayari wamekwisha kukata tiketi zao, kwa wenzetu, inapotokea swala kama hili, mchezo umeshindwa kufanyika na tayari nilikuwa na tiketi yangu mkononi, nini kinafanyika sasa pale ambapo unaupangia mchezo huo tarehe nyingine?
mm. Mm.
Okay.
Mm.
Kwa mantiki ya ulichokisema hapo awali, nadhani taharuki iliibuka zaidi baada ya wachezaji wa Yanga kutoka uwanjani.
Mm.
Washabiki pamoja na kwamba ndio washabiki wameonewa zaidi, si kama umenielewa, kwa sababu vilabu vilikuwa kambini, vimetoka kambini muda ambao vimejisikia vimeenda, sio?
Mm. Mm.
Kwa sababu wameonewa zaidi ni washabiki.
Mm.
Unajua walioumia zaidi ni washabiki na watazamaji na taasisi ambazo pengine zilikuwa zimewekeza kwa namna moja au nyingine kwenye kuweza kupata value kwenye huu mchezo, umenielewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kwamba nadhani ulitoa mfano mzuri sana mwanzo, kwa maana kwamba kwa taarifa zinazokuwa za ghafla namna hii, taarifa ya masaa 24 48 unaweza ukaitumia line moja tu ya mawasiliano na ikafika vizuri kwamba TFF toeni taarifa, kwa sababu ni masaa 48 kabla itafanyiwa kazi, hamna atakayejali.
Mm. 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 Very true. Mm.
Kwa taarifa zinazokuwa za muda mfupi namna hii, sio kuna haja ya kuwa na ile ya kuwa na 360 kind of communication, yani mawasiliano mduara yatoke mwanzo mpaka mwisho na muweze kuwafikiana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu Priska, mimi siamini kama Yanga anaweza akakataa ombi la wizara.
Mm.
Hawezi.
Mm.
Siamini kama Simba anaweza kukataa ombi la wizara.
Hata TFF,
Hawezi.
Siamini kama TFF anaweza kukataa ombi la wizara.
hata mashabiki pia.
Likija okay, mashabiki wanaweka pembeni kwa sababu mashabiki wengi watu tunakubaliana na taratibu ambazo vilabu vinaweka kwa sababu ndio wawakilishi wa washabiki.
Mm. Na mm.
Kwa kinachotokea ni kwamba ni ushauri, si ndio?
Mm.
Inapotokea swala la ghafla kama hili, sio? Isitokee kama amri ya kutoka upande mmoja kwenda mwingine.
Mm.
Itokee kama taarifa shirikishi, kwa maana kwamba Yanga kutokana na taarifa ambazo zimetoka wizarani ni 1 2 3 4 5, mnaombwa kukubaliana.